Ambayo imeandaliwa na Wasafi Media. Lengo hasa ni kwenda kuzigusa zaidi ya familia 1000, walemavu, yatima, wajane na wahitaji. Imekuwa ni utaratibu wako Diamondplatnumz Simba, mkurugenzi wa Wasafi Media, kufanya matukio kama haya. Tumeona mara nyingi mko kufanya Tandale, lakini sasa hivi imekuwa ni kwa ukubwa zaidi, tofauti na mara nyingi ambavyo tumekuwa tukifanya. Msukumo hasa umetoka wapi kuweza kufanya kwa ukubwa tofauti na mambo tumekuwa tukifanya mwanzo?
Mimi nafikiri kwanza inaanza kwenye nia. Unajua, kwa bahati nzuri sisi tumetokea katika familia ya maisha magumu sana. Kwa hiyo kitu yani sisi maisha magumu au ndugu zetu wa chini, yani ndio nyumbani kwetu. Sasa tulianza kwa hatua tofauti tofauti kulingana na uwezo tuliokuwa tuko nao. Mwenyezi Mungu ametubariki, ametujalia taasisi. Kwa tunapokuwa tuko taasisi, na maana nguvu ya pamoja. Hii kilichotoka hapa sio Diamond limetoa, ni nguvu ya pamoja. Mimi kama mkurugenzi nilitoa maelekezo katika chombo kama ianzishe kampeni fulani mkono wa Idi, ambao wakashirikisha wadau tofauti tofauti na wadau wakaunga mkono. Na hii ndio maana nasema siku zote kama ukiunga mkono Wasafi, hujamuunga mkono Diamond tu, hapana. Umeunga Tanzania, umeunga Afrika nzima. Kupitia vyombo tulivyokuwa navyo vimeendesha kampeni hii ambayo hiyo wamejitoa watu tofauti tofauti, wadau mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, taasisi kwa watu binafsi, wametoa chango sadaka zao, na mimi nimekuja kuzikabidhi. Kwa hiyo ndio maana ya ukuaji, lakini ni maana ya watu wanapokusupport, wanapokuunga mkono, manake ndio hii. Kwa hiyo waendelee kutuunga mkono kama leo tulifanya hapa, mwakani tutafanya makubwa zaidi, kwa sababu sio kwa sababu yetu sisi, ni kwa sababu ya ushirikiano wa watu tofauti tofauti ambao unatokana na ukubwa wetu unavyozidi kukua.
Kwa takwimu pengine ambazo tumezipata kutokea kwenye kamati, ni watu wangapi ambao tumeweza kuwafikia leo na kuwagusa?
Ndio. Nitatoa takwimu rasmi, lakini wengi sana, wengi sana, maelfu, kusema kweli ni maelfu. Na siwezi kusema tu namba ambazo sina uhakika nazo, tutatoa takwimu sahihi, lakini ninavyojua ni maelfu ya watu, na niwashukuru wote ambao wametoa. Kama nilivyowaambia mwanzo, mimi nilikuwa na vision kusema kama mwaka huu tutoe mkono wa tukianzia sisi wenyewe, ndugu, familia, kutoa tulivyokuwa navyo, ama baada ya hapo tukawahamasisha na watu wengine nao wameunga mkono kampeni kwa ukubwa, ambayo inaonyesha ni namna gani nchi watu tunapendana, tunathaminiana, haijalishi makabila yetu, bila kujali dini zetu, bila kujali itikadi zetu. Lakini kingine lazima tuipongeze na kuishukuru serikali ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu imeweka miundombinu ambayo imekaa rafiki, na ndio maana tunaweza kufanya vitu kwa amani. Nchi yetu ina amani, sikukuu hii tunafurahi tukiwa tuna amani. Angalia tumekaa hapa, unajua ukitoa sadaka kwa kuna vurugu, lakini vurugu hamna, watu wanapokea vizuri. Kidogo tu mtu anaweza kawa na haraka akamwambia usiwe na haraka, ngoja zamu yako itafika. Sasa hii vitu vinatokana na serikali kuweka mazingira hayo, kama yeye kiongozi kutengeneza mazingira hayo. Kwa tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi kama wananchi anatuongoza, anatuwekea mazingira hayo, tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunamwakilisha vyema. Hata sadaka hizi pia niseme ni moja ya neema zake ama uongozaji wake, imekuwa tumemobilize vitu vizuri, lazima wafike tofauti tofauti.
Okay, Bwana Diamond, mimi ningekupongeza sana the way ambavyo una participate kwenye jamii, lakini pia tulishuhudia tukio la iftari ambao ulifanya pale Superdome, watu waliweza kushiriki na tuliona viongozi wengi wakubwa, ilikuwa ni heshima sana kwako. Lakini baada ya pale paliibuka baadhi ya viongozi wa dini wakiwa wanakashfu na kueleza negative juu ya jambo ulilolifanya. Labda hili ulilipokea vipi, lakini pia una rai gani katika hili?
Unajua unatakiwa wewe ufanye kadri Mwenyezi Mungu alichokujalia, alafu anayejaji ni Mwenyezi Mungu. Ukisikiza maneno ya watu utashindwa kufanya mambo mazuri kwa kuona utaonekanaje. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu no matter what, nihakikishe kuwa nafanya mambo mazuri na sishtuki, sijali wala siogopi comment ya mtu ambayo negative. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nimepata nafasi na mimi nafasi hii nahakikisha nawafaidisha watu. Mwenyezi Mungu kanibariki na mimi kuhakikisha nawabariki watu, na kuweza kufuturisha na kufuturisha na kuweza kutoa sadaka kama hivi, natoa sadaka. Sasa comment za watu hawezi kuziepuka, kila mtu atacomment anavyoona yeye. Sasa kama unafanya kwa sababu ya watu utaogopa comment, lakini mimi nafanya kwa sababu ya Allah. Kwa comment yangu nitaikuta kwa Allah kesho na kesho kutwa nikifa, ndio mimi nachokiangalia hicho. Lakini comment na uzuri pia hata shehe wa mkoa alinielezea vizuri. Kwa ni vitu vya kawaida, na hata kwa watu wengine wanaofanya mambo msikatishwe tamaa. Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na neema zangu.
Mwenyezi Mungu anaelekeza hivyo, kwa sitokee kiumbe kukatisha tamaa. Fanya mambo mazuri, haijalishi unafanya kazi gani, unafanya kitu gani, hakikisha unaswali. Sheikh, mimi naswali swala tano sheikh. Watu wengine usizani kama watu wanafahamu. Mimi maisha yangu sasa hivi na miaka mitatu na swali swala tano, miaka mitatu mfululizo na sikosi yani. Kwa hiyo ukitaka kusikiza mtu wa mtu anaimba afu na swali mnafiki. Okay, mnafiki yangu atajua Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema funga, nakwambia saumu ni, yani funga ni yangu, saumu ni yangu. Basi na hizi neema za kwake. Asanteni na wao inaenda kwa Manara.
Okay, sawa. Sasa kutokana na zoezi linaendelea kwa haraka sana, stafu wote wa Wasafi Media tafadhali tunahitaji hapa tuweze kugaa kwa haraka kushirikiana ili tuweze kuchangamsha hili zoezi. Stafu wa Wasafi Media wote tunawaomba hapa jukwani tuweze kushirikiana kwa haraka zaidi. Stafu wa Wasafi Media tafadhali njoeni hapa juu.